TANROADS Ruvuma mnafanya kazi kubwa sana, kwa sababu athari ya mvua ndani ya mkoa wetu ni kubwa sana. Leo tuko hapa Nyasa kwenye hii daraja inaitwa nini? Hapa kwa daraja la Lukumbo. Lakini hapa hapa tulipo TANROADS wako Lukumbule wanarudisha mawasiliano. Hapa hapa tulipo TANROADS wako Nalasi wanarudisha mawasiliano. Hapa tulipo TANROADS wako kwenye daraja ile la daraja la mawe ya bunduki wanarudisha mawasiliano. Hapa pa TANROADS tuko nao wanahangaika na daraja la Mnywa Maji la kutoka Ruanda, Kitai Ruanda kwenda Litui. Hapa hapa tupo nani hawa hawa TANROADS wao kwenye barabara zingine Madaba. Athari ya mvua ni kubwa. Hii swala la athari ya mvua hakuna kumnyoshea kidole, kwa sababu mvua tunaitaka. Mvua inapokuwa nyingi inaleta athari kama hizi. Ni jukumu letu sasa sisi serikali, inapotokea tatizo kuirekebisha. Kwa hiyo mimi niseme TANROADS ya TARURA usiku na mchana wao kazini. Hata kule Mbinga kuna mkandarasi na yuko kule, kuna madaraja pia yamekatika. Kwa hiyo hii hatua ambayo mmeichukua TANROADS kwa haraka, mimi nawapongeza sana. Jukumu ambalo tulionalo sisi ni kuwaambia wananchi kuchukua tahadhari, kwa sababu kipindi hiki cha mvua nyingi ni kuchukua tahadhari tunapopita kwenye madaraja, kwenye makaruvati, pembeni ya mito, kuchukua tahadhari. Sasa kipindi hiki cha mvua, kwanza ni waombe madereva kutii zile sheria za barabarani, kwa sababu ardhi imetota maji. Kwa hiyo ukipitisha gari ambalo lina uzito mkubwa ni rahisi kutitia. Barabara zote ni zina umuhimu katika ukuaji wa uchumi. Barabara zote zina umuhimu katika kutoa huduma kwa wananchi, kwa sababu tunapoona sasa barabara haipiti, magari yanaishia hapa, lakini kama ingekuwa daraja limekaa vizuri lingepita, lakini hakuna wa kumnyoshea kidole.
Sasa hivi ukiangalia njia zetu karibu zote zimekuwa na hali ambayo sio ya kuridhisha sana ikilinganishwa na siku zote ambazo jimbo hili limekuwa likipata huduma hizi za barabara, na hii ni kutokana na mvua nyingi zilizopatikana mwaka huu. Lakini ninachoshukuru ni kwamba wenzetu wa TANROADS wamejipanga vizuri na fedha kwa ajili ya marekebisho ya barabara hizi wanazo. Kwa hiyo ninachoomba mimi kama mwananchi, mwakilishi wa wananchi, ni kwamba angalau daraja moja liimarishwe kuwa ni daraja la kudumu, kwa sababu hapa tuna madaraja mawili, moja la njia hii na nyingine upande ule wa pili kuendea pale Kilosa, makao makuu ya wilaya yetu. Sasa kwa mazingira haya na kwa sababu hii ni barabara ambayo tunaitegemea sana hata katika masuala ya ulinzi, basi tunaiomba serikali kuweza kutoa bajeti ya kutosha ili angalau daraja moja lijengwe kwa kiwango ambacho ni madhubuti.
Huu mto unaitwa Likumbo, daraja la Likumbo, ambao unagawa vijiji viwili kati ya kijiji cha Malini na kijiji cha Mtipwili. Liko ndani ya kata ya Mtipwili. Baada ya katika daraja ni kwamba wakazi wa kijiji cha Mtipwili wanafanya makazi ya kulima kijiji cha Malini, ndio hadha iliyopatikana. Na shule ya sekondari iko kata ya Mtipwili ambao wanafunzi wanatoka kijiji cha Malini kwenda kusoma kijiji cha Mtipwili. Huku nyuma yetu kuna vijiji viwili, kijiji cha Malini, kijiji cha Chiulu. Wote wanafunzi wanasoma kata ya Mtipwili, kijiji cha Mtipwili. Kwa hiyo hadha kubwa inayopatikana kuhusu hili daraja ni wanafunzi kukosa masomo pale shule ya sekondari ya Abakanti. Ndio changamoto zilizoko kubwa.
Songea TV.